Bwana Yesu akae nanyi. Wapendwa, tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu, tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Msirarue mavazi yenu kuonesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba. Mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Yeye amejaa neema na huruma, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili, daima yu tayari kuacha kuadhibu. Kanisa, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wetu. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni tukikaa tukipiga magoti. Baba
uishiye milele,
Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu e Bwana, usituhesabie makosa yetu. Tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu huwa hai, waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, e Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu. Utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuhuisha, Bwana Mungu wetu milele.
Haleluya.
Lapatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu mlango wa 18 kutoka mstari wa 9 hadi wa 14. Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Biblia inasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Mstari wa 14, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Kanisa, hili ndilo neno la Kristo.
Shukuru Bwana. Pigie makofi wasomaji wetu wazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanakwaya wetu hawa tunapoendelea kujitayarisha kwa ajili ya kutubariki na wimbo. Jana tulikuwa na kipindi hapa cha Music Festival na tunataka kumshukuru Mungu maana walituwakilisha vizuri. Tuwapigie makofi. Hayo umetoa vumbi, tuwapigie makofi. Asante. Walifanya kazi nzuri na walituwakilisha vizuri. Sauti zilikuwa sawa. Note reading zilikuwa sawa. Mahali tulilemewa ni idadi. Kwa zingine zilikuwa zinajaza hapa. Hawa walikuwa tu hapa na tukanyimwa marks kwa sababu ya hiyo. Lakini nataka kumshukuru Mungu kwa ajili yao, na nikamwambia jana, we are very much proud of them and we thank God for them. Sasa nataka kupose challenge kwa wale wako hapa, tuongeze idadi. Amen. Amen. Campaign tuongeze idadi ya kwaya, na naamini Mungu atatubariki sana. Katika presentation zote overall nafikiri tulipata nambari 3. Overall tulipata nambari 3. Hebu imagine kama wewe ambaye una sauti ya kuimba ungekuwa kwa hapa, ungekuwa namba ngapi? Namba 1. Kwa hivyo wewe ndio ulitufanya tukapata namba 3. Mwambie jirani, wewe ndio ulitufanya tukapata namba 3. Kwa hivyo tutakuhitaji kwa mazoezi Jumanne na tunakuhitaji kwa mazoezi lini pia? Alhamisi. Tuongeze idadi ili tupate namba. Amen. Bwana atubariki sana. Karibuni wanakwaya.
Ee Mungu, ee Mungu. Ee Mungu, moyo wangu thabiti, nitaimba, nitaimba Nitakuimbia zaburi kati ya mataifa, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Ee Mungu, utukuzwe juu ya mbingu, na juu ya nchi yote uwe utukufu wako, ili wapenzi wako waokolewe. Uokoe kwa mkono wako wa kuume uniitikie. Mungu amenena kwa utakatifu wake, nami nitashangilia. Nitaigawanya Shekemu, nitalipima bonde la Sukoti. Gileadi ni yangu na Manase ni yangu, na Efraimu ni nguvu ya kichwa changu. Yuda ni fimbo yangu ya kifalme, Moabu ni bakuli langu la kunawia. Nitamtupia Edomu kiatu changu na kumpigia Filisti kelele za vita. Ni nani atanipeleka hata mji wenye boma? Ni nani atakayeniongoza hata Edomu? Ee Mungu, si wewe uliyetutupa, wala Ee Mungu, huchoki na majeshi yetu. Utuletee msaada juu ya mtesi, maana wokovu wa binadamu haufai. Kwa msaada wa Mungu utatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Tusalimiane hewani ikiwa unapata sauti yangu. God is good and all the time. Thank you so much. Ningependa tuwashukuru wanakwaya vizuri. Tuwapigieni makofi tena wanakwaya. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki. Tumeambiwa walikuwa nambari 3, lakini hatujaambiwa walikuwa wanashindana na watu wangapi. So huenda ikawa walikuwa nambari 3 out of the 3, lakini kwa yote tunamtukuza Bwana na najua walipostpone kukuwa number 1. Next time they will be number 1. Mungu awabariki. On behalf of our vicar and all the priests of our parish that are all here today, we have Reverend Amukoa, Reverend Juliet and our Archdeacon. Kwa hivyo parish yote iko hapa leo. Situwapigeni makofi jameni. Ningependa kuchukua nafasi kwa ruhusa yao ama kwa niaba yao kuwakaribisha wale wageni wote, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuhudhuria ibada yetu ya saa 4 ama pengine kutembelea hapa, basi tunakuita mgeni. Ikiwa uko hapa, twakuomba kwa unyenyekevu uweze kusimama ili wanaluka wakukaribishe nyumbani.
Karibu wageni.
Mgeni wetu, baada ya ibada ningekuomba uweze kumwona Vicar Warden wetu Mama Stella Ngeti ambaye atakuelezea zaidi kuhusu ibada zetu za St. Luke's. Kwa niaba ya Vika wetu pia ningependa kuwajulisha ya kwamba kile kikundi cha wahudumu wa kanisa St. Luka ambao waliweza kutembelea Mlima Kenya walirudi na walirudi salama salmini. Utukufu uwe kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile ningependa kuwajulisha ya kwamba kutakuwa na mafunzo ya siku moja kwa wale wakufunzi wa GFS and Boys Brigade ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa Novemba pale Mission Cruciferous kuanzia saa 3 asubuhi. Basi ikiwa wewe ni mmoja wao, unaombwa uweze kujitayarisha vilivyo ili usikose mafunzo kama hayo. Kutakuwa na kama enrollment ambayo itafanyika tarehe 27 mwezi wa Novemba. Kwa hivyo wale wanaume wote ambao wamestahiki, mnaombwa muweze kuhudhuria mafunzo ambayo itafanyika ama ambayo hufanyika kila Jumatano na siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 jioni. Kikundi ambacho kilikuwa kwenye zamu wiki inayoisha ni Jericho Fellowship, na wameweza kufanya kazi nzuri ambayo imeweza kuonekana. Kwa hivyo tungeweza kuomba wale ambao watachukua zamu ni Samaria Fellowship, tafadhali tuweze kufanya hata zaidi ya vile Jericho Fellowship waliweza kufanya. Vile vile wana Samaria, mnaombwa na chairperson wenu muweze kubaki nyuma baada ya ibada ya saa 4. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwana Samaria, tafadhali usiondoke mahali hapa baada ya ibada. Wiki iliyopita ya kwamba tuweze kujiandikisha. Kujiandikisha ni shilingi 200 tu, alafu pia kuna ile usajili wa kila mwezi ni shilingi 100. Tafadhali, nimeangalia vitabu, nimeona wengi wamejitoa kujiandikisha. Ikiwa bado wewe hujajiandikisha, tafadhali ningeomba usibaki nyuma, kwa vile tulipeana grace period ya wiki ya miezi 3 kuanzia mwezi wa Oktoba, Novemba hadi Disemba. Alafu ifikapo mwezi wa Januari tutaanza kuweka welfare in operation. We have given 3 months grace period for the registration. If you are willing and you want to be a member of this welfare, then you have the 3 months to register. The registration fee is 200 shillings and the monthly subscription fee is 100 shillings. Pia ningeweza kuambia ya kwamba ikiwa utapata ugumu wakati wa kujiandikisha, maybe umepata unaambiwa hii haiwezekani kwa sababu ya hii haijafanywa, usife moyo wala usirudi nyuma. Jaribu kupata nafasi ya kuongea na wale viongozi wa welfare. I can see the chairperson is there, Mama Tabitha, na kuna wengi wako hapa, hata mimi ni member hapo. Ikiwa kuna shida usikae nyuma. This is a document for the people of St. Luke's Makupa. It is not a document for the priest, neither is it a document for the PCC. Therefore, ikiwa kutakuwa na shida yoyote, because we want everybody, our target is to register 500 members by December. Kwa hivyo ikiwa kutakuwa na shida, don't stay behind. Njoo tuone, tutatue hiyo shida, alafu tuendelee mbele. Kanisa ni nyumba ya kila mtu. Na hayo yote ambayo tunafanya, hata kukuja na welfare, ni kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. It is not a matter of life and death. And therefore, even the writings are not cast on a stone. It is something that we can sit down and discuss so that yule ambaye anakuja St. Luka kuabudu Mungu wake anapata ile ambayo amekuja kutafuta. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ni kukuja kuacha ile mzigo ambao uko nayo. Usikuje kwa St. Luka ukabeba mzigo mwingine. Hiyo hatutapenda kuona ikifanyika. Kwa hivyo I'm still urging you people, let us register. Alafu tuanze January, tuanze sasa hiyo maneno. Ikiwa kutakuwa na shida, we register, the rest tuachie kama viongozi wa kanisa, kwa sababu tunajua ni sababu gani tulikuja Na hiyo whatever the initiative. Last week's offering in the 10 a.m. service tuliweza kupata sadaka ya shilingi 22,625, fungu la kumi 19,500, Thanksgiving 2,220. Kwa jumla kwa ibada ya saa 4 tuliweza kupata 44,345. Pia tuliweza kupata matoleo kwa njia ya M-Pesa, na sadaka kwa njia ya M-Pesa ilikuwa 4,500, fungu la kumi 18,600, alafu kuna seed 2,000, FWO 5,700. Kwa jumla matoleo kwa njia ya M-Pesa tuliweza kupata 30,800. Vile vile tulikuwa na ile collection ya wiki nzima, ilikuwa 162,035, 162,035. Asanteni sana na Mungu aweze kutubariki. Thank you so much.
Asante sana ndugu Wycliffe, katibu wa Baraza Kuu la Kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kuwaletea wingi wa salamu kutoka Mlima Kenya. Tuliweza kusafiri huko, tulitoka hapa Jumatatu na tulifika ile sehemu ya Nyeri inayoitwa Othaya, pale kwa mtumishi wa Mungu Canon Regina Kamau ambaye alikuwa hapa kwa muda mrefu. Na baada ya kuwa hapo siku kuu ya Mashujaa, tulimtembelea ndugu Ben Mureithi pamoja na mke wake Faith katika sehemu ya Baricho kule Kirinyaga County. Siku hiyo hiyo tulisafiri jioni yake kwenda Murang'a County, mahali panaitwa Kagio, ambako tulimtembelea mzee Willy Irungu pamoja na mke wake Cecilia. Tumemwona Bwana katika safari hiyo tukiongozwa na mchungaji wetu Canon, Venerable Canon Dr. Dorcas Kiundu. Tulikuwa pamoja naye Mama Oripa Mwachala, Mama Oripa Watela, Mama Elizabeth Mwachala pamoja na Elizabeth Simolo, Lydia Shongoro na Mama Grace Mwangoe pia aliungana nasi na nikawa mwanamume wa pekee mahali hapo. Tumerudi usiku wa Ijumaa. Katika safari yote tumemwona Bwana. Changamoto zilizokuwako zaidi ni kuwaona wapendwa hawa bado wanapiga safari ya imani pamoja nasi. Tulikuwa naye mchungaji wa Mama Canon Regina, mchungaji Venerable George katika kanisa la St. Luke's Musharage. Na siku hiyo tukiwa timu ya kutoka St. Luke's Makupa, ilikuwa ni sikukuu ya Mtakatifu Luka, St. Luke's Day, tarehe 18, tukakutana na watu wa St. Luke's Musharage na St. Luke's Makupa. Ikawa ni mwanzo wa ushirika mwingine wa watu wa Bwana, kwamba jinsi tulimtembelea Canon Regina iwe ni kufunguliwa kwa milango ya kufanya kazi baina ya parokia hizo mbili. Tulipomtembelea Ben Mureithi pamoja na mke wake Faith, pia tuliweza kuwa na wasimamizi wao wa ndoa walikuja ili kutulaki, pamoja na development chair wa kanisa la Kianglikana la pale Baricho. Ikawa pia tunaongeza uhusiano baina yetu na kanisa lile la Baricho. Tulipokwenda kwa mzee Willy Irungu na mke wake Cecilia, pia tuliweza kushiriki na wapendwa wa St. Andrews Kagio pamoja na wale wa St. Mark's na sahau. Lakini tulikuwa na mchungaji Reverend Kinyanjui, mama mchangamfu sana, kiongozi wa parokia ile, na wote walituma salamu zipokee katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ni mwanzo wa kuweza kuwatembelea wapendwa wetu ambao tulifanya kazi pamoja na wakaenda baada ya kustaafu manyumbani. Tulikuwa Mlima Kenya, tunaamini tutaenda Ziwa Victoria, tutapanda milima ya Taita, tuweze kwenda Rift Valley, kote kule, ili kusaidia ushirikiano kwamba tulipokuwa hapa Kazi tunaendelea pamoja kuombeana na kuhimizana. Pokea salamu za wapendwa hao, wanaamini hawa ni sehemu ya maana katika kanisa hili. Tuendelee kuwainua mbele za Bwana na Bwana ataendelea kubariki. Asanteni kwa kutupa nafasi hiyo. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru kwa ajili ya kutuwakilisha vizuri na hiyo huduma mlioifanya huko. Naamini wapendwa hawa wametiika moyo. Amen. Basi niombe na wale wanaotaka kutoa mafungu yao ya 10, walio na mafungu yao ya 10 wasimame, tuombe pamoja na wao. Tuone 10% ya yale ambayo wameyapokea. Maandiko yanasema ni ya Bwana. Tuombe na hawa ambao wamesimama. Baba, katika jina la Yesu nakutukuza tukikuhimidi kwa kuwa ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Wewe ndio umetuagiza katika neno lako, 10% ya yale tunayopokea ni yako, tuyarejeshe katika nyumba yako, muhimu chakula katika nyumba yako. Asante kwa ajili ya watumishi wako hao wamesimama wakiwa wameshika 10% ya yale uliowapatia, ishara ya wazi wanakiri kuwa ni wewe ndio umewapa, na kama vile ulivyoagiza wanayafanya vile umefanya, umesema agiza katika neno lako. Nasi tunaamini wewe ni mwaminifu katika kulitizama neno lako na kulitimiza, kuwa utamkemea mharibifu kwa niaba yao, utafungua madirisha mbinguni kwa ajili yao. Bwana akawatendee, wakakuhimidi, wakakuabudu na wakaendelea kuwa waaminifu katika yale unaweka katika mikono yao. Wakashuhudia ukiwatetea katika kila nyanja na katika kila hali. Wakashuhudia madirisha na milango ya mbinguni ikifunguliwa kwa ajili yao. Na hata kwa wale waliofanya katika njia ya mtandao, Bwana ukawafikie, kwa kuwa ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu unayelitizama neno lako na kulitimiza. Tuwakabidhi mikononi mwako kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kikundi cha sifa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa tuna nguvu. Mchungaji asubuhi amehubiri hapa saa 12 akasema watu husherehekea sana wakiwa wamefunga mabao. Timu yake imefunga bao, mtu atasherehekea sana. Lakini sasa nashangaa tunashindwa kusherehekea tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tumpigie Yesu makofi tukimsifu. Haleluya.
Wapi makofi ya juu, pigia Yesu, piga Yesu makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Haleluya.
Bwana, nitumie kama mjoli wako kwa kupitisha ujumbe huu kwa watu wako. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikishukuru. Amen. Naomba tukae. Mgeukie jirani yako aliye karibu nawe, umwambie umebarikiwa na Bwana asubuhi ya leo. Wengine mmegoteana kabisa, si mnajua ya nini? Kwa ajili ya wageni, mimi naitwa Juliet Salama. Nampenda Yesu, ni Mwokozi wa maisha yangu, na asubuhi ya leo bado nimeokoka sababu yeye alinipenda kwanza hata kabla mimi sijampenda mwenyewe. Nataka kuwaletea habari njema za Yesu Kristo kupitia kwa Injili ya Mtakatifu Luka, kama vile tulivyosomewa kwa uzuri, tumesomewa vizuri. Na maudhui ya mahubiri haya ambayo Mungu amenipea ni kuhusu neema na rehema za Mungu. Daktari Luka anamnakili Yesu Kristo kuwa mwana wa ahadi, tena mkombozi wa wana wa Israeli na mkombozi wa ulimwengu mzima. Vile vile anamnakili Yesu kuwa ni Masihi aliyekuja na habari njema kwa watu waliokosa matumaini na kukutana na kila hitaji la kila aina. Huyu Yesu ni mzuri. Amen. Huyu Yesu ni mzuri kutuletea habari njema. Yesu huyu kutuletea matumaini. Yesu ni mzuri. Kabla tujaingia ndani sana, historia hii ama hadithi hii inaongea kuhusu watu wawili, Mfarisayo na mtoza ushuru. Mfarisayo ni nani? Mfarisayo ama Mafarisayo? Yeah. Mafarisayo walikuwa ni watu walioamini Mungu sana, watu walioshika dini kama vile Waanglikana. Unajua sisi we are very religious people, very religious and very orderly people, because our God is a God of order. Amen. Sasa walikuwa wameshikilia dini vizuri. Kila event katika kalenda yao walikuwa wanaitimiza, kama vile sisi watu tuko na Mother's Day, tuko na Ash Wednesday, tuko na New Year, we have Christmas, na hizo ibada huwa zinajaa sana kuliko ibada zingine. Na watu hawa walikuwa jinsi sisi labda vile tuko, walikuwa watu wazuri wakati huo. Walimwamini Mungu na waliamini kwamba kuna siku ya hukumu. Walikuwa wanafundisha watu na walifanya mission work ambao kama vile Mwalimu Dorcas walienda kufanya na kama vile Baba Askofu anafanya mission work kwa kueneza habari njema, kuwafundisha watu wa Mungu neno. Hivyo ndivyo Mafarisayo walivyofanya. Jambo moja ambayo Mafarisayo walifanya ambalo halikuwa la sawa ni kwamba waliongezea sheria zingine ambazo hazikuwa katika amri zile za Musa.
Na hapo ndipo walipokosea na wakawa na kwazo kwa Kristo. Na tena katika sheria hizi ambazo waliziongezea, waliziweka in a way that hata wale ambao walikuwa wanafundisha hawangeweza ku meet the standard. Na hao wenyewe pia hawangeweza kufanya yale ambayo wanayasema. Umeshasikia mhubiri anasema, wewe sikia kile naongea, usione ile natenda. Ushawahi kusikia? Yaani wewe sikia tu Injili bwana, tukikutana mtaani huko, wewe labda hata wengine, we have a very funny comedian pastor in the church show. Wewe bwana, tukikutana huko mtaani bwana, usiniite pastor bwana, kila mtu hapo na zake shughuli. Na hawa ni watu wanaochunga watu wa Mungu. So Mafarisayo walikuwa design hii ya kwamba wao wangewasihi sana watu wafanye yale ambayo wanawaambia, lakini wao wenyewe hawangeweza. Yesu akawaita Mafarisayo, nyinyi mnaosafisha vikombe nje na ndani kumejaa uchafu. Nyinyi ni kama makaburi yanaonekana uzuri tu, lakini ndani ni mifupa iliyooza. Kwa mkono mwingine, watoza ushuru walikuwa ni watu walioandikwa kazi, kama vile watu wa KRA. Nadhani kuna watu wanafanya na KRA hapa, ni watu wazuri. Wa KRA people of Kenya ni watu wazuri, lakini the tax collectors of those days, they were bad. Walikuwa wanataksi watu zaidi ya vile wanatakikana wafanye, kwa sababu kulikuwa kuna tax za Roman government, kulikuwa kuna tax, wanataksi watu kwa sababu ya soldiers, the Roman soldiers, na pia wao wenyewe pia nao wanajitwalia. So they used to tax 3 times. Ni nani angempenda mtoza ushuru? Ni nani angeweza kujiassociate na mtoza ushuru? Hakuna. It was a bad work. Kwa hivyo hakuna mtu angeweza kusikia mambo za watoza ushuru, kwa sababu walikuwa very corrupt people. Wanajitwalia mahali hawajasanya, mahali hawajapanda wanavuna. Na sasa Yesu analeta story hii hasa kuwakemea na kuwaonya watu wanaojifanya watakatifu sana, Mafarisayo. Nadhani hatuko na Mafarisayo hapa kwetu, si ndio? Wako kule Ujerumani labda. Hapa kwanza, hapa kwetu StLuke's sisi hatuna Mafarisayo. Ona Mfarisayo vile anaomba, ona vile anaomba. Kwanza yeye aliingia kanisani na majivuno. Ushaona mtu anajidai, eh? Ushaona mtu anajibosti, yaani it's me, look at me, yaani kutoka mkucha hadi nywele, niangalie. Huyu ni Mfarisayo, akaingia na labda alingoja mpaka watu wamekaa, akaingia akaenda straight mbele na akaanza kuomba. Kama angeomba kwa sauti hayangenakiliwa haya, lakini inamaanisha huyu Mfarisayo na mtoza ushuru wote waliomba kwa sauti, ndiposa mambo haya yakanakiliwa. Na akaanza kusema, mimi Anajibu, anasema kila ajikwezaye atashushwa, na kila anayejishusha basi atakwezwa. Nilikuwa najiuliza, wakati unapopewa nafasi uende mbele za Mungu kuomba, wewe husema nini? Ni nini ile humwambia Bwana? Ni vitu ambavyo umefanya unataka Mungu avisikie, ama ni unyenyekevu ndani yako? Ndiposa Yesu akawafundisha wanafunzi wake akasema, mnapoomba ombeni hivi. Kwanza Mungu anataka atukuzwe yeye kwanza. Wakati nafasi ya kuomba imepatikana, wewe husema nini juu ya uhusiano wako? Husema nini juu ya mwenzako? This Pharisee was so judgmental. Alikuwa amemjaji yule mwenzake akamuona hana maana. Na hata leo labda tunaweza kupata, kwa mfano niimbe wimbo huu. Mzina hedi mwana hedi pepe santu, maliza, unaujua eh? Mzina hedi mwana hedi pepe santu. What comes to your mind? Hivi najua kuna watu wamenijaji tayari. Mchungaji Juliet leo ameimba mzina. Maana wewe umezoea toka ukiwa mdogo unasikia mzina ikiimbwa disco, ikiimbwa kwa club. Nataka nikupatie assignment. Just go home, Google mzina, itakwambia maana yake. Just go home, Google, and it will tell you what mzina is. Stop being judgmental. Kuna watu wanapenda kujaji watu kwa maisha waliokuwa wanaishi zamani. Ayule atatuambia nini? Watoto wake wote kila mtu ana babake. Atatuambia nini? Unasahau hata wewe you have a sin that you are struggling with. Lakini waliona kipanzi cha jicho la mwenzako ili hali gogo lililo ndani ya jicho lako hulioni. Mfarisayo huyu alijifanya kwa kweli ni mtu ambaye ni mtakatifu kuliko watakatifu, hata kumshinda huyo Yesu labda. Na akamuona Mfarisayo, mtoza ushuru hana, yani ni mtu hastahili katika hekalu la Mungu. Ndivyo watu wa siku ya leo wanavyowaona wenziwe. Unamuona mwenzio hafai. Let me tell you, don't judge lest you also be judged. Niambie, kati ya hawa watu wawili, labda mtoza ushuru alionekana mbaya sana, lakini alipata msamaha kwa Bwana. Maana jinsi unavyoniona sivyo Mungu anavyoniona. Mungu ananiona tofauti sana. Mungu anakuona tofauti sana. Praise the living God. Maana macho ya Mungu na akili za Mungu si kama za mwanadamu. Kuna wakati Yesu aliletewa yule mwanamke ambaye alikuwa amezini pale, na wajamaa wakajilinga sana, tumemshika akizini. Kwani huyu mwanamke alikuwa amezini na baridi? Alikuwa amezini na hewa huyu, ama alikuwa amezini na mwanamume? Mbona huyo mwanamume hakuletwa pale?
Nyingine tuna maoni yetu tu tunaonewa sana. Yesu akawaangalia akasema, sawa, amezini ni sawa kabisa, mmemshika akizini. Sasa kama wewe hujafanya dhambi, kuwa wa kwanza. Kuna watu wengi wanaopenda kuota vidole wenzao, wakiwaona ni wazinifu, wakiwaona ni wenye dhambi, wewe ni vile hujashikwa, ama ni vile labda wewe hukupata mimba, ndio namuona yule ambaye amezaa kwamba ana dhambi sana. We should be humble. God is looking for somebody. God is looking for a heart that is contrary to the Spirit. God. Mungu hahitaji uzuri wa nje. Mungu hana haja umwambie unajua nimefanya hivi, unajua nimefanya hivi. Mungu anahitaji roho iliyovunjika na kupondeka. Hiyo ndiyo roho Mungu anahitaji. Wakati anaitwa nani huyu kijana? A prodigal son. Alipochukua mali akaenda kucheza na wanawake huko, mali iliisha, wanawake wakamkimbia. Wacha nikwambie, haijaanza leo, ilianza zamani za Pontio Pilato. Ngoja pesa ishe, utajua ujui. Wewe sema unapendwa tu kwa sababu una pesa. Wacha ishe, wacha ukauke, utajua unapendwa ama upendwi. Na mchezo wewe. Wakati kisima kilikauka, he came back to his senses. Na akasema narudi. Narudi kwa baba. Ilifika kiwango cha yeye kula na nguruwe, mtoto wa mfalme, narudi mimi. Ndugu zangu na dada zangu, kuna maisha baada ya haya, na hayo ndiyo maisha mtoza ushuru aliyatamani, na akachukua decision ambayo ilikuwa ni ngumu sana, yani sana tu. Wakati unapotaka kuchukua hatua yoyote juu ya maisha yako kwa ajili ya uhusiano wako na Mungu, labda don't ever share your dreams, kwa sababu they are dream killers. Wewe unamwambia ni rafiki yako, basi vilishawahi fanyika kwa Joseph. Kwake yeye alikuwa anaongea, nimeota ng'ombe 7 ziko nono, nimeota sijui watu wakiniinamia, nimeota. Akamwambia okay, endelea kuota kwa shimo. Anaongea kwa uzuri, kumbe ndani ya mioyo ya ndugu zao haikuwa kwa uzuri. Wakati unachukua hatua katika maisha yako, ni wewe na Mungu. Mimi husema I will always cherish Moses till my life is over. If it was matters of God, this man would not share with me. Wewe sikiza hapa. Unajua Mungu alimtoa wapi? Ndio maana saa ingine nimekasirika bure bilashi. Kasirika, pesa si zako. Kasirishwa na nini? Tafuta zako. Hebu fikiria kama huyu mtoza ushuru angesema, angeambia tu labda jirani ama hata familia yake, mimi naona naenda kutubu kesho. In fact, wangekuwa wa kwanza kumwambia usiende. Kama ni bibi angemwambia usiende. Sijasema usishare mambo yako na mtu na bibi yako, but there are things that are very personal.
Very personal. They are matters between me and God, period. Lakini akanyanyuka, hakujua ataambiwa nini. Hakutaka kusikiza mambo za watu. Ukiwa wewe utakuwa mtu wa kusikiza watu wanasema nini, mimi nifanye nini, nakwambia you will mark time in life. Wacha waseme, because there are people who are there just for that business ya kusema tu. Yaani wangekuwa na uwezo labda hata wengine hatungekuwa hai leo. Wajua kuna watu wanasikia kabisa uchungu, wanakuona mwenye dhambi, wanatamani yule naye atakufa lini jamani? Nasumbua kweli. Let me tell you, the people who have already buried you na wakasoma eulogy yako, lakini Mungu ndo anaanza na wewe. You don't ask what people say about me. They will say anything. Watakwambia tajui kujivaa, angalia hata style ya nywele kila siku ni ile ile, kanguo ni kale kale. Sasa wewe ukisikia utasikia raha. Mbona utake kujua watu wanasema nini? Hata si mzuri. Kwani mimi najipaka mwili yako? Mimi bwana ni mzuri kwa raha zangu. If you listen to what people say about you, utakufa kesho. Kwa maana utasikia jambo la kukuchoma hata kwaya utaimba. Utasikia jambo la kukuchoma hata kanisani utakuja. Mothers Union utatoka pia. Mwambie niko hapa hapa, bampa kwa bampa, si banduki, siondoki, niko hapa. Najua kuimba, sijui kuimba, niko hapa hapa mpaka kieleweke. Am I speaking to somebody? Lakini wewe ukisikia kama mtoza ushuru angesikia, wewe ukisikia kitu kidogo, mwanangu, roho imevunjika tayari. Mimi hata hiyo kwaya basi, mimi basi. Basi. Basi ya nini? Ni matatu, ni basi, mimi niko hapa. Nimesema niko hapa. Hata kakili hajui. Kwani nani alizaliwa na kujua? Watu wanasoma. Sitishwe na vishindo vya mashua isiyoshtua bahari. Peleka chombo chako majini. Ingiza neti yako huko ndani ukuwe samaki. Wacha kutishwa tishwa na wapili. These are passing clouds. Hey, kama ni kutishwa tumetishwa sana. And we are here today because of the grace of God. Unaweza hata umwombe mtu msamaha asikose kukusamehe kabisa. Kuna watu hapa mtu anamwambia nisamehe jamani, nisamehe, sikusamehe nini? Juzi ulinifanya hivi, juzi, yani hakuna records of wrong, reference for that matter. Lakini kunaye mtu, mpenzi wangu Yesu Kristo, ukimwambia nisamehe, anakusamehe tena hazikumbuki tena. Huyo ndiye mtoza ushuru alimfuata, na hata siku ya leo ako hapa. Ni mizigo gani uliyobeba? Ni mizigo gani ndani ya moyo wako? Unasikia moyo wako unavuja damu, waomba lakini unaona you don't get breakthrough. Unajua when you are burdened, inafika mahali unasema Bwana wewe wajua tu, hata maneno hayatoki. Wakati Hana alitamani mtoto, ilifika wakati mpaka mchungaji akamistake, akamwambia wewe mwanamke utaacha lini kulewa? Akamwambia Bwana wangu sijalewa, na umimina moyo wangu kwa Bwana. Hata baada ya mchungaji kumwambia wewe utaacha lini kulewa, unajua mchungaji akwambia tu utaacha lini kulewa na hunywi pombe, wewe mtu wa St. Luke's ungekuja kanisani. Yaani ingekuwa sasa ni injili, mchungaji Juliet ama Dorcas ameniambia mimi nalewa na sijakunywa pombe, ungekuja. Lakini ule mwanamke alimjibu akamwambia, naumimina moyo wangu kwa Bwana. Na yeye mchungaji akasema, basi Bwana Jinsi ulivyo. What kind of a burden are you carrying? Ni maonevu? Unasikia umeonewa ndani ya moyo wako, unasikia kabisa siwezi. Kunaye mtu anayeweza kukubebea huo mzigo, akubebee. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mpe Yesu. Haijalishi watu tayari washakwisha publish a novel about your life. It doesn't matter what they say about you. Hata Paulo alipookoka hakuna mtu alitamani injili yake wala kutaka kumsikia, kwa sababu walimjaji wakamwona huyu ni mtu ambaye ni mchinjaji. Hata hivi umeokoka, lakini watu wanasema, lakini huyu mzee amekuwa mlevi sana. Nimekuwa nikimuona mabaa, wewe huko mabaa na wewe ni mtu wa Mungu. Kwa mabao pia ulikuwa umeenda kufanya nini? Ndipo ukamuona huyu mzee analewa. Bila shaka kabisa ulikuwa umekwenda kupata at least nini something. So people will always judge your past life. Lakini Mungu akikusamehe, yusamehe kabisa. Mungu alika mioyo watu ambao wamekataliwa katika community, hao ndio Yesu aliyowakujia. Watu kama sisi. Kuna mioyo imevunjika mpaka unashangaa, mimi nitaanza na wapi? Where will I start with this life? Hata mimi nilikuwa hapo kwenye ukoo, nilikuwa hapo hapo, dada yangu, ndugu yangu, nilikuwa hapo hapo. Tena shetani akasema, I am not done with you. Lakini kila wakati ni kwenda magotini kwa Mungu, mwambie Mungu, nisamehe, tembea nami, mimi siwezi. Na Mungu atakuwezesha. Wacha waendeleao kujigamba wajigambe, ni wakati wao, maana kila kitu kina wakati wake na majira yake chini ya jua. Kwa hivyo wanaoendelea kuwa watakatifu wazidi kuwa watakatifu, na wanaoendelea kufanya dhambi wazidi kufanya dhambi. Lakini wewe mtu wa Mungu, chagua kuwa mtakatifu. As I conclude, my brothers and sisters, sina ufahamu wa lile unalolipitia. Sina. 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 Wala wewe hujui lile ninalolipitia pia ndani ya moyo wangu na mawazo yangu. Lakini kunaye mtu anayeona kwa siri, mwenye huruma nyingi, mwenye huruma. Nakwambia Yesu ni wa huruma, Mungu ni wa huruma. Wakati Kaini aliua ndugu yake na Mungu akamwambia utakuwa mtu wa kutangatanga, alimwambia Bwana, hii adhabu umenipatia ni kubwa sana. Mungu kwa huruma zake akamwambia, nitakuweka alama na hakuna mtu atakayemgusa Kaini, na kila mtu yote atakayemgusa Kaini basi nitamlipiza mara saba. God protect even the sinners. Wale wanaonekana wamefanya madhambi makubwa sana, wasioweza kufiti hata katika vikundi fulani kwa sababu ya hali yao ya maisha. Unafiti katika ulimwengu wa mbinguni. There is a place for everybody, every sinner who repents in heaven. Hakuna Myahudi wala Myunani kule mbinguni. Ni yule ambaye ako tayari kumimina moyo wake na kuchagua, Mungu, nimechoka. Kama vile wewe unaweza kuchoka na kitu na ukaamua tu, enough is enough. Wakati dhambi zimekuchosha, wakati mateso yanakuchosha, kunaye mtu who is above.
Nafikiri Mungu ametukirimia neema ya vipi hata asubuhi ya leo. Mungu ametukirimia neema, huruma nyingi ambazo ziko na Mungu. Na huyo Mungu hata asubuhi ya leo bado yuko. Anakuita njoo, ewe uliyelemewa na dhambi na mizigo, nami nitakupumzisha. Hata sasa hivi anakuita. Mungu anaweza hata yale ambayo unafikiria hii dhambi haiwezi samehewa. Don't ever think that there's a sin that God cannot forgive. A man will say, I will not forgive you kwa sababu nimekukanya na usikii. A woman will say, I will not forgive you because you are just too much. Inawezekana. Lakini je, unaweza fikiria Mungu anasema, anaweza kukwambia you are too much, I can't forgive. He's a loving and a merciful God. Hakuna lile Bwana asiloweza kulisamehe. Kwani umefanya dhambi gani mbele za Mungu ambalo yeye hawezi kusamehe? Mtoza ushuru alijua akiomba msamaha atasamehewa. Alijua hata nikiwaomba msamaha wale nimewatoza ushuru na kuambia mimi nitakuwa nikitoza tu mara moja, they will not forgive you. Ndiposa akaamua, mimi naenda kwa Baba atakayenipatia msamaha wa kweli. Kunaye mtu ambaye mikono yake iko wazi. Ushawahi kupata shida na mtu akakumbatia, aidha rafiki yako ama ndugu yako? How do you feel? You feel loved. Si ndio? You feel loved. Hata wa leo mikono ya Yesu Kristo iko wazi, akitafuta ni nani anahitaji kukumbatiwa, ni nani anahitaji kuhurumiwa, na Bwana atakuhurumia. Yeye si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma, tena hujali mabaya. Simama kwa miguu yako. Ndugu yangu, nataka nikutie moyo. Nataka nikutie moyo wewe uliyekosa matumaini, wewe ambaye unaona maisha yamekubadilikia, wewe ambaye umeitwa majina, wewe ambaye unaona huwezi kusamehewa, na Mungu wa msamaha, na Mungu anayeweza kukutia moyo. Wakati tunapoimba worship na praise and worship, praise and worship, please come over. Surrender your life to God. Unajiuliza maswali, ni lini Mungu atanikumbuka? Ni lini Mungu atanikumbuka katika shida hii ninayopitia? Mtoza ushuru aliamua tu bila kuuliza mtu, akamwambia Bwana, niokoe. Wanadamu, the world can be very unfriendly, very unfriendly indeed. Tunaye Usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, hakuna kabisa, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Je, kuna jambo, kuna jambo, kuna Baba usilo. Come on, let's sing together, church. Bwana, je, gumu lolote Yesu usilo liweza. Baba, tunakupenda sana. Waona machozi ya wanao yakitiririka kwa macho yao. Mungu wa huruma, wewe ambaye kupitia kwa Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua mno kusipotambulikana, Bwana, tunaomba Bwana uturehemu, turehemu wewe Bwana, tuonee huruma e Kristo, ufute kila chozi na kila aibu katika maisha yetu, tufanye viumbe vipya, tukaitwe wabarikiwa kila mahali tutakapopita. Badilisha maisha yetu yawe maisha mazuri, maisha ambayo si ya kuhustle, maana yawezekana kwako. Wewe si kama mwanadamu useme uongo, wayaweza yote, waweza kusamehe, waweza kuturudisha katika utukufu uliokuwa zamani. Inawezekana Bwana. Tunanyenyekea sana mbele zako Bwana, macho yako ya huruma yahurumie kila mmoja wetu, hata yale hatukuweza kuyaomba, usiyelala wala kusinzia, Bwana ututendee kwa mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba tukishukuru. Amen.
Na imani isiyotikisika kwa Bwana unayaweza yote. Basi wapendwa, na tutasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume pamoja. Na mwamini Mungu Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena wahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amin.
Na kama alivyotufundisha Mwokozi wetu Yesu Kristo, tuna ujasiri kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sala iliyoamriwa kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya 21 baada ya siku ya Utatu, tuombe sala hiyo pamoja kwa unyenyekevu. Baba wa milele, tujalie, tunakuomba kwamba wachungaji wanaohubiri neno lako wawe mabalozi wa Injili ya kweli ya haki duniani, ili watu wanaosikia Injili wavutwe kwako katika imani na matendo, na zaidi wapate nguvu hata za kutenda miujiza katika jina lako. Amen.
Tuendelee na maombi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tukikuhimidi wewe, mfalme wa amani, wewe mtuliza dhoruba, wewe kimbilio na msaada wetu, wewe unayesema moyo uliopondeka utaudharau. Mfalme, twajisogeza mikononi mwako tukiomba amani yako ikawe nasi, tukatafute maridhiano kati yetu na majirani zetu, kati yetu na maadui zetu, kati yetu na wanaotuletea dhiki. Tuneemeshe Bwana amani hii ambayo umeiahidi katika neno lako inayopita fahamu za wanadamu, ikaendelee kutuhifadhi katika hali ya kukujua wewe. Saidia kila mmoja wetu katika nyanja anayojipata. Ikiwa ni amani imekosekana kazini, Bwana kaishushe. Ikiwa imekosekana nyumbani, kaishushe Bwana. Ikiwa imekosekana kati yake na watoto wake, kaishushe. Maana wewe Bwana unaipeana amani hii, maana wewe ni mfalme wa amani. Zaidi utuzidishie neema yako. Paulo akasema Bwana, katika dhiki yake neema yako ilimtosha. Tuzidishie neema hii kipindi hichi ambacho tuna mambo magumu mbalimbali. Kuna mambo magumu ya kifedha, kuna mambo magumu ya kimahusiano, kuna mambo magumu katika kulea watoto wetu katika karne ya leo, kuna mambo magumu katika uongozi, kuna mambo magumu katika nyanja mbalimbali. Bwana, tunahitaji neema yako ikatutoshe ili tusiondoke katika kukuicha wewe na kukuhofu wewe, katika uovu wote na ugumu wote, tukadumu kukutizama wewe, tukadumu kukutegemea wewe, tukadumu kukuishia wewe, maana neema yako itatutosha katika kila jambo. Tulikabidhi taifa letu mikononi mwako, tukiomba Bwana uongozi wako kawe nalo, waongoze viongozi wetu, ukianza na rais wetu Uhuru Muigai wa Kenyatta pamoja na wasaidizi wake na viongozi wote wanaoshikilia nyadhifa mbalimbali katika taifa letu. Baba, wape hekima tunapoingia muda huu, nyakati za uchaguzi na siasa. Baba, pasiweko yoyote ambaye atajaribu kumgawanya Mkenya na Mkenya mwenzake. Asiweko yoyote ambaye atasababisha damu ya Mkenya imwagike. Mfalme, umetupatia mamlaka, ukasema yote tunayokataa duniani yamekataliwa hata mbinguni. Nakataa umwagikaji wa damu siasa ya mwaka unaokuja. Nakataa ugomvi siasa ya mwaka unaokuja. Maana Bwana umetupa mamlaka na tunayakataa haya katika ulimwengu wa kiroho, tunayakataa katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana, tunadai maafikiano. Wanasiasa watakapokuwa wanapiga siasa, Bwana, wakapiga siasa ya kushikamanisha Wakenya pamoja, siasa ya kuhakikisha kuwa tunaendelea na kusaidia mwananchi wa kawaida. Baba, ukawape hekima katika maongeo yao. Na mfalme, hujashindwa kunyamazisha yote ambaye ataleta siasa ya ugomvi, yote atakayeleta siasa ya kuleta chuki, Bwana hujashindwa kumnyamazisha. Twadai Bwana ukawanyamazishe wale wote wenye nia ya kuwagombanisha Wakenya, maana wewe Bwana ni mwema na ni mwaminifu na unatupenda sisi kama Wakenya. Twaliangalia kanisa lako tukilikabidhi mikononi mwako. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliowaita katika huduma hii takatifu, huduma ya kuhudumia nafsi za watu wako, huduma ya kuileta tumaini mahali tumaini limekosa. Tuwakabidhi mikononi mwako kanisa lako, tukiomba hasa kwa ajili ya viongozi wote wa nyadhifa mbalimbali, ukianza askofu mkuu na maaskofu wanaoshikilia maaskofu mbalimbali. Baba, unawajua kwa majina yao, makasisi, mashemasi, wainjilisti, viongozi walei, Baba wa amani na watumishi wa madhehebu mbalimbali, unawajua kwa majina yao. Baba, ukawatumie kuileta tumaini katika ulimwengu uliokosa tumaini, ukawasaidie Bwana kuileta ladha katika ulimwengu uliokosa ladha, ukawatumie Bwana.
Kwa kupitia kwa watumishi uliowaita na kuwateua Bwana kwa ajili ya huduma takatifu. Baba, tunaleta maombi haya kwako tukiamini wewe ni mwaminifu ambao unasikia maombi yetu na kuyajibu. Maana tunaleta kwako kwa imani katika jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Tushirikiane pamoja sala ile ya Kristo Mtakatifu. Mungu mwenye enzi uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kuleta maombi yetu kwa moyo mmoja, maidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ituajalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Basi imefika wakati mzuri wa kumwabudu Bwana kwa matoleo yetu, miili yetu ikaweze kuwa sadaka inayopendeza mbele za Bwana, na kwa ukarimu na uchangamfu tumtolee Bwana kile anachostahili kutokana na huduma yake kwetu. Wimbo wa 256, ni tabibu wa ajabu, tabibu wa karibu.
Tusimame.
Sogea mbele.
Ya kutupenda siku ya leo, na sisi tulio wenye dhambi, wanyonge na wadhaifu, tuitanishwe na jina lako, tuitwe wana na warithi pamoja na Kristo katika mema ya mbinguni. Asante kwa neema ambayo umetukirimia siku ya leo ya kuingia katika nyumba yako. Tumenyenyekea na kutubu kwako, tukayamimina yale yote ambayo yamekuwa ni mzigo mzito katika maisha yetu mbele zako, na kwa sababu wewe ni mwaminifu uliyesema tukutweke fedheha zetu zote, kwa sababu unajihusisha na mambo yetu. Wewe ni mwaminifu asubuhi, mchana na jioni. Hata Bwana mbinguni, siku hii ya leo bado wewe ni mwaminifu, na tuna imani ya kwamba umeyatenda yale ambayo mwanadamu hangeweza kutenda katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno ambalo tumesikia na masikio yetu ya nje. Ombi letu ni kwamba litanakiliwa ndani ya vilindi vya mioyo yetu, kila mmoja wetu ajijue na kujielewa na atambue nguvu zako na uweza wako, wewe unayeweza mambo yote. Basi tukijigandamiza na wewe Mwokozi, tunajua ya kwamba sisi tu washindi, kisha zaidi ya washindi katika safari hii ya imani chini ya jua. Shukuru kwa ajili ya matoleo ambayo watoto wako wameleta mbele zako. Sadaka zaka na shukrani zote Bwana zikubali, zitakase, zifanye kazi ile ambayo umekusudia. Zaidi ya yote upokee maisha ya kila mmoja wetu, tukaendelee kuwa dhabihu zilizo hai mbele ya madhabahu yako siku zote za maisha yetu. Asante Mungu wa Israeli kwa sababu unasikia na kuyajibu maombi yetu. Sasa tunapoachana, kila mmoja akienenda mahali pale ambapo Bwana mbinguni ni makazi yake, acha amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote kalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Imekuwa ni ibada ya kufikia kila mmoja wetu kwa njia ya kipekee. Basi tunapotamatisha ibada, naomba kila mmoja tafakari yale Mungu amenena naye. Njia hiyo hiyo tumekumbushwa kwamba kafyu iliondolewa. Kafyu haikuwa ya kutoka kwa Wizara ya Afya, ilikuwa ni kutoka kwa utawala ili kupunguza maambukizi ya COVID. Masharti yale mengine sharti yaendelee katika wakati huu, kuvaa barakoa vizuri, kuendelea kuweka social distancing na kunawa mikono, na zaidi kutafuta chanjo kwa kila mmoja wetu. Kamati ya afya imesema kwamba inatafuta njia ya sisi kupata chanjo hapa kanisani, lakini hata katikati ya wiki unaweza kupata chanjo na ili kuweza kudhibiti kinga yako kutokana na ugonjwa huo. Mama Rose Kijala anawaomba watu wa kutoka Samaria wote wabaki kwa dakika chache ili waweze kushauriana juu ya huduma katikati ya wiki. Mama Verity Mwachoki naye anawaomba tafadhali, ibada ya saa 10:30 ni yetu sote, tushiriki pamoja nao katika uchache huo kusherehekea yale Mungu amefanya kwa ushirika wa Wanayeriko wiki nzima. Vivyo hivyo na wahudumu pamoja wanaomba tuingie pamoja tusherehekee kwa sababu ya mambo Mungu ametenda kwetu, hata kutokana na safari ya Mlima Kenya wiki imepita. Wimbo wa 514, 514, Pendao Bwana ije raha yenu.